DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji ni Jacob Safari. Urusi yaushambulia uwanja wa ndege wa Lviv nchini Ukraine. Rais Joe Biden wa Marekani na Xi Jinping wa China kuzungumza kwa njia ya simu kuhusiana na uvamizi wa Urusi Ukraine. Na Poland yasema zaidi ya wakimbizi milioni 2 wameingia nchini humo kutoka Ukraine. Habari kamili. Lviv, Ukraine. Uwanja wa ndege wa mji wa Lviv leo umeshambuliwa na Urusi kwa makombora, wakati ambapo nchi hiyo inapanua kampeni yake ya mashambulizi ya angani kote nchini Ukraine. Kampeni hiyo ya Urusi imepelekea kuibuka kwa madai ya uhalifu wa kivita na ulengaji wa makusudi wa raia. Meya wa mji wa Lviv, Andriy Sadovyi, amesema majeshi ya Urusi yamekishambulia kiwanda cha kukarabati ndege kilicho karibu na mpaka wa Poland. Kulingana na mwandishi wa habari wa shirika la habari la Ufaransa AFP, moshi mkubwa ulionekana ukifuka kutoka uwanja huo wa ndege. Urusi imegeukia mashambulizi ya angani na masafa marefu kutokana na operesheni yao ya nchi kavu kukwama kutokana na upinzani mkali kutoka kwa Ukraine. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden na Xi Jinping wa China wanatarajiwa kufanya mazungumzo kwa njia ya simu leo, huku Marekani ikitahadharisha China kwamba kuisaidia Urusi kijeshi au kiuchumi kutokana na uvamizi wake wa Ukraine ni mambo yatakayopelekea adhabu kali. Mipango ya mazungumzo hayo ya simu imekuwa ikifanyika tangu Biden na Xi walipofanya mkutano wao wa kilele kwa njia ya mtandao mwezi Novemba, lakini mada kuu inatarajiwa kuwa msimamo tofauti iliyoko kati ya Marekani na China kuhusiana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Jen Psaki ni waziri anayehusika na masuala ya habari na msemaji wa ikulu ya White House.
So the fact that China has not denounced what Russia is doing in and of itself speaks volumes.
Kwa kuwa China haijalaani inachofanya Urusi nchini Ukraine, hiyo inaashiria mengi sio tu kwa Urusi na Ukraine bali kote duniani.
And it also speaks volumes not only in Russia and Ukraine, but around the world. And this call also comes as Jake Sullivan's meeting earlier this week, but around the world.
Na mazungumzo haya ya simu yanafanyika kama mkutano wa Jake Sullivan mapema wiki hii, ambapo tuliweka wazi wasiwasi wetu kuhusiana na China kujihusisha na Urusi na adhabu inayoweza kutokana na hilo.
And this call also comes as Jake Sullivan's meeting earlier this week, as we have made clear our deep concerns about China's alignment with Russia and the potential implications and consequences of that.
Uhusiano mbaya kati ya Marekani na China umezidi kuwa mbaya zaidi tangu kuanza kwa utawala wa Rais Joe Biden. Warsaw. Poland inasema zaidi ya wakimbizi milioni 2, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wamewasili nchini humo tangu kuanza kwa mapigano nchini Ukraine. Maafisa wa ulinzi wa mpakani wa Poland wanasema hapo jana tu kulikuwa na zaidi ya wakimbizi 52,000 kutoka Ukraine, idadi hiyo ikiwa imepungua kwa asilimia 11 ikilinganishwa na juzi. Walinzi hao vilevile wanasema zaidi ya watu 200,000 wamevuka mpaka huo na kuingia Ukraine tangu Februari 24, wengi wao wakiwa wamejitolea kupigana na majeshi ya Urusi. Hakuna taarifa rasmi kuhusiana na idadi ya wakimbizi waliosalia Poland na waliosafiri kuelekea katika nchi zingine za Umoja wa Ulaya. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Umoja wa Mataifa. Urusi imetangaza kuachana na ombi lake kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupigia kura ya wa rasimu ya azimio lake kuhusu msaada wa kibinadamu nchini Ukraine. Badala yake itatumia kikao cha baraza hilo kuzungumzia tena madai kwamba Marekani ina maabara za vita vya kibiolojia nchini Ukraine, madai ambayo Marekani imeyataja kuwa upotoshaji na propaganda za Moscow. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasili Nebenzia amesema Moscow haijaondoa azimio hilo, lakini imeamua kutotafuta kura wakati huu kutokana na kile ilichokitaja kuwa shinikizo lisilo la kawaida kutoka kwa mataifa ya Magharibi, hususan Marekani na Albania kwa wanachama kupinga hatua hiyo. Mataifa ya Magharibi yanadai kuwa Urusi haijakiri uvamizi wake dhidi ya Ukraine wala kuonyesha dalili ya kukomesha mapigano. Berlin.
Serikali ya Ujerumani imeutetea uamuzi wake wa kukubali kuondolewa kwa sehemu kubwa ya vikwazo vilivyowekwa ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona mwishoni mwa wiki hii. Haya ni licha ya rekodi ya maambukizi ya kila siku kusajiliwa nchini humo. Baada ya mkutano na mawaziri wakuu wa majimbo 16 ya Ujerumani, Kansela Olaf Scholz amesema Ujerumani kwa sasa inaingia katika awamu mpya ya janga la virusi vya korona, ambapo kama ilivyo katika nchi nyingi jirani, maisha yanaweza kuendelea bila vikwazo hivyo. Kuanzia Jumapili itakuwa ni hiari kwa watu nchini Ujerumani kuvaa barakoa hata katika maeneo ya umma, na pia kikwazo cha mashabiki wachache kuingia katika viwanja vya michezo kitaondolewa. Wakati huo huo, wabunge wa Ujerumani wanajadili hoja ya watu wote wazima kulazimishwa kuchoma chanjo, jambo ambalo Kansela Scholz analiunga mkono. Kabul. Utawala wa Taliban leo umeukaribisha uamuzi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuongeza rasmi muda wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo. Haya yanajiri licha ya kuwa serikali ya Taliban bado haijatambuliwa na jamii ya kimataifa. Wanachama 14 wa baraza hilo la usalama wamepiga kura kuunga mkono kusalia kwa ujumbe huo wa misaada wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan, UNAMA, huku Urusi ikiwa haikushiriki. Uamuzi huo unaokubalia Umoja wa Mataifa kuendelea na shughuli zake za misaada katika nchi hiyo ambayo bado inapitia changamoto baada ya miongo kadhaa ya mapigano na jumuiya ya kimataifa kusitisha misaada baada ya kundi hilo kuchukua mamlaka mwaka jana. Na hatimaye Lima. Mahakama ya Katiba ya Peru imeidhinisha kuachiliwa huru kwa rais wa zamani Alberto Fujimori ambaye alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 25 jela kwa makosa ya mauaji na rushwa. Uamuzi huo umerejesha msamaha uliotolewa kwa Fujimori mwaka 2017 na rais wa wakati huo Pablo Kuczynski, na baadaye mahakama kuu ya Peru ilibadilisha msamaha huo na kuamuru Fujimori kurejeshwa gerezani kutumikia adhabu yake kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Adhabu hiyo ilikuwa imalizike Februari 10 mwaka 2032. Watu walikusanyika nje ya gereza wakitarajia kumwona rais huyo wa zamani mwenye miaka 83, ingawa mamlaka haikuonyesha dalili za kuachiwa kwake mara moja. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu habari, kwa muda huu utasikia makombora ya Urusi yaathiri maeneo mbalimbali nchini Ukraine. Chama tawala cha Tanzania chatoa mwelekeo wenye tija katika kipindi cha mwaka mmoja cha rais wa taifa hilo.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, wanafunzi wa kidato cha kwanza wote wameingia shule kuanza masomo yao kwa siku moja kama ilivyokuwa huko nyuma.